Up, welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Like, subscribe and comment hapo, na pia share share sana.
Wagwan.
Rada mse,
Safi sana, inakuaje?
Ah, uko fiti?
Eh, kabisa.
Uko sawa? Ah, hapo wazi wazi wazi. So umecheki the president akiaddress the nation.
Aha. Jamaa.
Hiyo anakuwa akiaddress parliament ama the nation?
Ilikuwa parliament. Ilikuwa parliament, yeah.
Parliament, manze. Hizo mabarabara amepromise, eh? Barabara kama 30 alikuwa amerehearse. Yeye anazitaja kuzitaja. Alafu wase wakaanza kuchant two term. Mm? Kwani wao ndio wanavote ni? Wote wakicheza tutawatoa sasa, wana misbehave au kuna vile zi. Mm?
Mhm.
So ulicheki aje ataweza kudeliver hizo barabara?
Wanaenda hawana chat two term, wanaenda one term pia wao.
Wako kwa boat moja.
Alafu pia ni sisi tuna vote, sio wao.
Yes, ndio ni sisi tunavote si wao.
Yeah.
Sasa nataka kutuonesha nini hawa watu?
Yeah, so maybe MP wa kwake ni mmoja.
Yeah, MP wa kwake ni mmoja.
Because I think he votes from his local, right?
Lazima unaenda. Unajua juu tu picha pale siku ya kuvote.
So hao wengine
Tuko home nini?
so si ndo wenye kusema saa hii.
Mm.
Though hapo tuko na shida kidogo. Nimekuwa nikifuata story ya Caroline Mutuku. Anasema the numbers are pathetic. Gen Zs are not registered.
Wase wajaregister.
Yeah, so
Wase watokee, wase wa register juu.
manze, yeah, that's your voice, manze.
Juu yenyewe ni ngori, juu mwezi tena tokea barabara mseme ati nini na muku vote. Yenyewe tunafaa kuchukua hizo makebla.
Yeah. So vile wali mobilize time ya protest, same way waamue tu siku moja jo waende wachukue kura, 'cause that's what will liberate you from this tyrant.
Protest. By the end ndio tutatusave jo. Juu yenyewe huyu msee.
So coming back to your question, hizo promise amemake, hizo mabarabara zote hapo awali alipromise before, right, other roads and so many things, but so far hakuna kitu amedeliver. So no achievement miaka 3 Imekuwa tu ni story, ni story, ni story, ni story, yeah, nothing to show.
Kuna kitu yote ya kuonesha. Ama hawa si wana by the way, hawa si wenye wanamshangilia.
Ni scandal after scandal.
Unajua that means akitaja barabara ya kwako ni do inakaa.
Ah.
So na hii do ikikam hivi tunatengeneza hii barabara, pia mimi na campaign ya hii barabara. Unaona kazi tumefanya na rais.
Yeah.
So I think ndio maana wana nini. Hizo barabara ni mob, ametaja places.
Game plan. Nikwambia huyu jamaa ni political genius, waga ako tu sawa sana ya kucheza na mind za watu nini.
Ah, raundi wana bahati.
Yeah, but raundi ni mainje.
Raundi zi. Manze wase wachukue kura hapo. Yenyewe itakuwa ni tricky tena most of barabara na mku vote. Hiyo ndio kitu watakuwa wanatupiga nayo.
Bana jo.
Si mbona mkutokea vile mkono unatokea siku ya protest. Ni hapo itabidi wase wamechangamka. Alafu ulicheki akiwa accused of slave trade, eh? Hawa wase wanatuma watu huko hivyo. Ilikuwa ti familia yake specifically walisema wife na ule mtu wao dem. Wao ndio wana own major shares kwa kampuni fulani ya insurance. Hii kampuni ya insurance ndio ina agency zote lazima kuwa na insurance kurun. So hii kampuni moja ndio wape insurance. So lazima make sure watu wanatoka ndio hizi kampuni zisurvive na wao wapate do.
Yeah.
Check. Alafu sasa ndio Standard na New York Times kuna hiyo article walitoa. Tena Musalia akakaa makadai
Hakuna kitu kama hiyo.
kuna kitu kaa hiyo, president ama the government wako involved na slave trade. Mostly ngori inatokea na story ya Saudi. Juu Saudi kamekuwa kinuko of late, wase wako stranded kwa ma streets. Pia kuna ule Karungo wa Thang'wa. I think siku hizi ni senator, alianza akiwa MCA, sasa nashuku ni senator Kiambu.
Kiambu.
So alikuwa Saudi, kaonesha huko wase wako stranded nini nini.
Yeah, so nalala kwa street. But hapo kulala kwa streets, I don't think it's possible.
Yeah, mazee.
Saudi watashikwa. They can't allow that wase kulala kwa streets. Ni same na huku.
Tena I think
Huku na imagine huwezi lala hapa kwa road even for one hour, makarao watakuchukua.
nini makarao watakuchukua. Sasa kitu na shukingi nayo Saudi nasikianga ni kubwa sana. Pia locals si wote wako kwa maziwa.
So inakuanga unaweza pata kuna hizo zenye
Yeah, by the way. Yeah, by the way, yeah.
Riyadh, hizi cities kubwa ziko fiti, lakini ma outcast kuna vile hazikuangi ziko sawa vile.
Kama huku.
So enyewe families kulala kwa streets na undocumented.
By the way, ni kubwa.
Saudi ni big.
Saudi ni big. Yeah. So na vile umesema, I think pia huku kuna Saudi wanafanya jobs huku Qatar.
Lakini kuna Saudi wanafanya job huku. So nasikianga wote wayuko mafutani that much. So wanakuanga kuna vile wao wenyewe wanafanya majob huku. Unaona huku ni ngumu mzee ashinde kikuja daily kazi. Hata show up once once, 2-3 hours naenda kunywa chai.
Hata ikuja ni kazi, ni kazi apotee.
So hapo hivyo wanadai pia kuna msee fulani kwa Senate amesema wale wase walimzungusha huyo msee Saudi already washashikwa. Mnatuchomea majamaa. So embassy wanadu nini? Za nini hizi maembassy hazisaidiani?
Now that's the big question. Kumekuwa na hicho kilio sana for the longest kwamba wase wanateswa sana Saudi and the government haifanyi kitu. Wacha sasa tukue broad, gava haifanyi any shit, right, through the embassy yenye iko huko ama through the CS labor wana downplay hizo stories na like even huko wase wanafikiria if you want cheap labor,
Enda mtaa.
kimbia Kenya utapata. Actually, the more the complaints, the more the embassies zinaendelea kutuma wase, zinaendelea kutuma wase.
Mo anasukuma wasee huko.
Na ukiangalia CS wa labor sahii akiongea, anaongea ni kama ana force more people to go, unaona? So kuja huku it's personal decision, haifai kuwa like endeni ama nini, tunawatafutia kazi huko.
And then but unachukua mimi kati free.
So mbona, because it's like we are suffering both home and away. Unacheki, unateseka Kenya, wanakusukuma nje, pia huku nje unakuja kula ngori tena.
Na ukitoka pia enda uteseke international kidogo.
Hii ni international kuteseka. Yeah, so they should do something actually, and hizo vitu ndio at least zicome to a stop. Vile tulisema, hakuna msee nadhani anasikianga fiti kufanya job away, unajua, but situations na force watu.
Hapa kuna. But wasee wengi.
Yeah, but vile imefika juu, mi I think siwezi kubali kuja nikiona hapa na kula ngori. Wacha nikauze whatever niko nayo sasa home, ama nikaanze tu something different.
Mtaa. Hata ai kukikauka ni mtaa quick. But then CS wa labor hapo si ni Mutua. Cheki anasema wanatuma wase 500. Mcheki. Na wase 500. Unajua wasemi tunatuma kazi gani?
Yeah.
Tunatuma country gani? Wase 500 already kama 300 washaenda. Unaona?
Yeah.
Alafu kuna kitu 140 something wako na visa na hii nusu wanaweza travel anytime.
They can travel anytime. Yeah.
Na hii yenye imebaki waja waezi travel, wamefail drug test. Cheki, ana blame bangi, ulivuta bangi within the 3 months, so huwezi travel. Alafu akasema kuna wale wengine wenye walikuwa wametoa pesa kwa maagency na wako travel, possibility ni walifail drug test. Hatukuwagonga. Na mulifail.
Mulifail. So what's the condition ama, 'cause wait, normally people are supposed to pay wakipata visa, right?
Yeah, deposit kwanza.
So si hiyo deposit itakuwa like a quarter of the whole amount, right?
Amount, eh.
Of which, okay, hii ni processing fee ya medical, blah blah blah, registration. So results zikienda zikam zikiwa south, then hatukurudishii pesa na usirudishe, usilipe ingine, right? Hata tuseme kama ni 50K.
Yeah. Ala si tuseme na mbona mrudishii pesa ama niende ukue ujirehabilitate urudi?
'Cause inakuwa no, listen, no, of course hii ni business na kurun. Hiyo ni kawaida, inaeleweka. Registration waambiwe ni 20 Gs, right?
Oh, registration ni sawa. Eh.
Waambiwe 15 Gs za medical ama 10, hiyo ni 30, right?
Medical uende
Na facilitation hapa ni nini, 20, tuseme so 50.
Ni 20 ya juu.
So hiyo uko willing, cause unatafuta kazi, uko willing Juu 50-50 ikienda through ni sawa.
Ikienda through ni sawa, eh.
So usipo make it, whatever anaita drug test, of which they don't do drug test.
Si drug test, eh.
Wanaangalia
Si ni damu na kifua.
TB na ukimwi, let's call it.
Na kifua ni hivyo.
Si kifua ndio hiyo TB?
Oh, ndio TB, eh, ni hivyo.
Na ukimwi, hizo ndo vitu wanaangalia, na maybe hizo hepatitis, but hizo actually zinakujanga later ukishaingia huku, na depending unaenda kufanya kazi gani. Unacheki?
So ya drug.
So hii ya bangi ni ya Mutua.
Hiyo bangi ni ya Mutua.
Watu wanavuta bangi kila mahali, so it's not a big deal ati ukivuta bangi within 3 months towards Before your medical, of course itaonekana kwa system, so huwezi enda.
Huwezi enda.
Hiyo ni bullshit, ni pesa watu walikula na wataki kurudisha. Yeah, so
So na hiyo idea ya kutuma watu wengi hivi, watu 500, kitu ya kwanza ni mbona amnegotiate masalaries?
Yeah. They don't negotiate for salaries.
Mbona kazi ni kutuma tu.
If you check around, even huku, we Kenyans are seen as cheap.
Are suffering.
Tuko very cheap, unajua, 'cause from back home hivyo ndo tunatreatiwa. Tulikuwa tunapiga story same thing tukianza channel, tuliongea story ya rogue agents, tukapeana example ya countries like Philippines. Before wakuje, they get special training, wanaambiwa about their rights and everything. So angalia Kenya, tukikuja huku ama Saudi, no one tells us any shit.
Kuna shit.
Hakuna mse anaambia, "Okay, that's a
Kunaenda hivi na hivi.
different culture from your country. Okay, so this is the way mnafaa." Hata kama ni agency yenyewe wapate hiyo
Hata kakikunukia fanya hivi. Kuna shit.
So wanatudump. Same case, ukiangalia madem Saudi, 'cause I think they are the most affected, the ladies wenye especially wanafanya kwa nyumba. Umetoka Kaptembwa na uko ndani, unapelekwa Riyadh kwa nyumba ya
Mpeleka kinyumba kikubwa kia sheikh.
nyumba kubwa, eh. Kila kitu hapo ni machine, washing ni machine. Manze hujaiona washing machine. Okay, language pia ni Arabic, huwezi ongea Kiarabu, unaona?
Yeah.
So wao wengine wanasema, ukifuatilia hiyo documentary ya The New York Times, wengine wanatishiwa maisha, kupigwa juu hawezi ongea Kiarabu. Unapewa instructions na Kiarabu,
Hawezi ongea, huwezi sikia.
huwezi ongea, huwezi sikia, unajua unaongeanga whatever unasikia. So if you can't, haya machines hapo, home appliances hujui kutumia, so like
Hakuna vile unaweza jibu. Hebu ni mimi hata ushangaa kupika. Kwambie tupikie, hii ndio recipe na nini.
yeah, manze,
Napika nini?
Hizo vitu zote. Then our so-called ministers ama government, they go ahead now accusing the ladies of they are not submissive. Sijaolewa pale, sijaenda marriage, sijaenda ndoa pale, mi nimeenda job.
Yes, sijaolewa, niko job.
Okay, kuna hiyo respect, but sasa
Kuna mahali mkicross pia nyinyi, ai, kama mbaya mbaya.
ukwende, we are related by work, so kama relationship by work ya kazi kikazi, to part ways.
Naambia acha tuachie hapo.
So yeah, they need to the fact that they are quiet when all these things are being said, I think the whole world is watching. Wanajua Kenya ni cheap labor and everything. Then it raises questions because they don't talk, they don't do any shit.
Manze na hawezi negotiate. Alafu licheki wakisema pia ati pia hata president mwenyewe alisema human labor imeweshapita coffee na tea na nini na mbali.
Remittance, whatever. Yeah, he's proud to talk about vile Kenyans wanafanya abroad, vile wanafanya economy pale grow mpaka inashinda. So he's proud to talk about it, but he does nothing.
Na kuna wasi wanaumia in between hapa.
Yeah, we suffer. We suffer both home and away.
So where you create employment? Wewe unataka tu kutuma watu ma country zingine.
Yeah, exactly.
Hii do irudi kuja tuambie vile tuna do fiti.
By the way, now that's the thing. Badala ku take your pride kusema una create
Tafungua mafactories, wenye wamelearn vitu huko nje kwa hii industry, Kujeni.
makazi huku nje. Then why don't you create job opportunities Kenya?
Kenya.
Jenga ma institutes huko, vitu wasee wana 'Cause skilled jobs ndo zinasaidia wasee sana, wanaweza fanya hizo kazi home, so
Mafactories. Si ndio? Akisema ati akipita hapa Hamad, wasi wanamwosha Kiswahili. Zizi ujenge hapo tia maana, waambia watu kuna majob kama uko qualified kama.
jenga airport ya maana, si tufanye job huko, wasee wafanye job huko.
Manze jo, huyo msee jo saa zingine utubo. Huyu msee na enyewe one time itaweza. Hii ni pia yeye ni maliza uende.
Itaweza,
Maliza uende, maliza uishie.
Maliza uende. Maliza unifunike blanketi.
Yeah. Alafu nacheki Mudavadi anasema gava are involved in any kind of this stuff. Mi hata ni siku hizi long time hata sijaona agency yoyote wakifanya ati advert ati nini. Juu wako sure president ni ana advertise. Gava ina advertise majob bure. Juu wao wenyewe kuna kitu wanapata from all this. Cheki. So I think huyu msee amefail sana. Na haya hakuna, haiwezi survive. Majobs zenyewe bila create hizo jobs, kazi kutuma wasee nje. Unajua ukisema ati tunatuma watu 500 nje waende wakafanya kazi.
But they wao waga wamepiga hesabu ya returns hapo.
Yeah. Wanajua huu hawa si kila mtu akirudisha tuseme hata kadhati kadhati.
Hapo tunakapata do ngapi?
Hiyo ni do mob sana.
Sana. It's a lot of money from that number. Alafu sasa that's one specific country.
Hebu niambie.
Ama Gulf.
Hizi zingine zote.
Pia kuna Kenya because I think Kenyans tuko everywhere.
Majamani mawapi, wasee wamejaa kila place.
Europe sahii unaona wasee vile wanapiga trucking huko. So yeah.
Alafu umecheki tax ni M-Pesa, KRA wanaweza access M-Pesa yako. Unaona, wataona vile umekuwa ukinini safu, wanawapatia hizo documents. Wanaona vile umekuwa ukiweka do. So kuna tax wanataka. So either wewe una bank na M-Pesa ama na bank na nini, bado tax itakatwa. So the fact that watu wako nje wanajua hii maziwa itakuwa inaingia mbaya.
Wanajichukulia sana sana. Amesema ati ameinteract na watu and watu wanasema si ati tunakataa kulipa tax, ni vile hatujui vile tutalipa. Show us the way, master, uone vile tutalipa.
Ai, hatujui shida ni inadu nini, hii do inafanya nini?
Yeah, that's the problem. Shida si kulipa tax.
Shida si kulipa tax, ni
Because whether you like it or you don't, you will pay through.
utalipa tu.
Lazima utabuy stuff, right?
Bado nitabuy unga.
Yeah, so utalipa.
Hapo ukispend spend unapata usha nini, ushatumia.
So hii ingine ya
Ma returns na nini.
returns nini, why should
Ni kufile nini returns. But sasa hizo unajua, I think vile imewekwa na hiyo M-Pesa huwezi file nil returns. M-Pesa yako ilikuwa na 500K, una file aje nil returns?
Hey, kwanza kuna muf, kuna niko na
Una filing nil returns, but me every time mimi nimeishi hivyo. Nil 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 nil.
nil nil, As tulipiga hiyo shughuli hapa.
Nil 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 returns, hakuna kitu.
So nil, hakuna shit mnapata.
Ah, si ndio? Unaona wapi business registered hapa? Alafu jo
Hata ndo tulikuwa tunaongea na boys wangu asubuhi, actually tulianza hiyo conversation jana tukaiendeleza mpaka asubuhi. Ilikuwa story na kubet nini. So kwanza tunaambiana hii kitu vile sahii uki deposit let's say 1000
Kwa sport, kwa nini yote ya kubet?
kwa any betting site. Okay, na nilikuwa natumia Betika na SportPesa cause nimewacha.
Ah, umewacha. You recovered.
I think nili delete even the accounts, nili deactivate for a period of one year, so by the time namaliza mwaka moja ndakuwa nimesahau, so ndakuwa tu na watch game but kubet z.
Aya, yeah, fiti.
So unaweka thao, let's say umeamua ustake thao, so unatuma thao, right? Unapata 950, so chwani imechukuliwa.
Already.
Yeah. Let's say
Na hizi ya transaction pale kwa kudeposit ushalipa transaction fee.
Yeah, definitely umelipa hiyo. Safaricom wamechukua yao.
Kudeposit SportPesa washachukua chwani.
Kudeposit SportPesa wamechukua chwani. Okay.
Shit.
Now the winnings, kuna possible payout na kuna whatever uta receive. So possible payout ni after usha stake, Multiply hiyo stake na the odds. Kuna vile anaipiga, tuseme unapiga unapata thao 5, let's say for example.
Tuseme unapata
Kwa hiyo thao 5 unaweza pata 47 ama 46.
Shit.
400 wamechukua. Kwenda kuwithdraw hiyo pesa tena unakatwa transaction sasa.
Hey, Transaction fee tena.
So you like, kwani nafanyia se, kwani nyinyi ndo nabetia?
Sasa amekaa tu.
So unaona hiyo
So hiyo ni kama unakuwa taxed twice. Already nikideposit mmechukua chwani.
twice, ukideposit na ukiwin.
Na nikiwin pia mnachukua ingine.
Yeah. Sasa kuna hizi transaction fees za kutuma kwa pay, I think ni paybill pia, na hii side ingine kwa kuwithdraw from
Kwa SportPesa. Kutoa. So, hizo SportPesa, eh.
SportPesa ama Betika to your M-Pesa account. Alafu then tena kama unataka kutoa hiyo doo kwa M-Pesa, so of course,
Tena transaction fee. Tena uende ununue nayo kitu already, tena unalipa ingine.
Exactly. So like I jo ni kutuzoea.
So umetufanya sisi ndio job. Hizo manini ni mob sana.
If before ilikuwa no, ukituma thao ni tu transaction ya Safaricom, I think 24 bob.
Na before haikuwa, before aingie haikuwa. Unapata dhao yako. So pale possible wins ukitoa ndio watakukata.
Hata hiyo ya possible win haikuwa, I think ilianza last year.
Wako wanakata? So after huyu msee ameingia ndio hey.
Yeah, ilianza last, no, ilianza sometimes back, but because nimebet for a while. Let's say 10 years plus.
So kubet.
Yeah, nilianza kitambo, 10 years plus. So I think ilianza 2023 ndo alianza hiyo ya kutax the whatever una win.
Ah, so time yote ya Uhuru haikuwa.
Yeah, 'cause I remember nikibet nikiwa home during my vacation, naona okay, possible payout sijui nini, alafu ukiangalia umepata pesa ngapi unashindwa, "Eh, mbona outcome nilikuwa na expect this amount, napata hii?"
Napata hii do fulani.
So unacheki, unaona hapo umekula. I think kuna time they deduct actually a lot of money.
So hii imehappen after yeye ameingia.
Zashinda sijui thao 5 akate thao ma 11.
Ay, hiyo do ni mob.
Kuna time unapata umekatwa thao moja na unashindwa hiyo si ni another.
Na ulikusha zipigia hesabu sasa tena makutoa time.
So ukinini, si unajua sahii tushazoea, tushajua kuna tax.
No, kuna tax siku hizi. So after ameingia ndio hizi vitu zote zimeanza. So what is your umeishinda do ngapi mob?
Hizo sijui cause
Ile yenye at one time ati 10 20K once.
at one time yeah, ilikuwa I think 60 something.
60 something. Shit. Mbona una hiyo si ni invest?
Hiyo time no nili actually over the time, hiyo time sikuwa najua mambo ya few teams and siku hizi unajua unacheza na timu kidogo, stake juu, hivyo hivyo.
Oh, kitambo ilikuwa ni team mob. Tuende tuende.
Twende twende. So yeah, unaangukia sometimes unaweza weka even 11 teams na zote unapata, so na umeweka so moja.
Shit.
But hiyo ilikuwa kitambo. Siku hizi tuna bet na pesa mingi,
Team kidogo.
timu kidogo. Lakini the bottom point ni I think it doesn't help.
Betting.
Yeah. Ni hata ukishinda hiyo pesa, there is nothing important utafanya nayo, utapiga sherehe.
Unaweza pata ume nini? Juu hii ni pesa ya haraka, tuko like nitaekelea.
Yeah.
Hata nikibaki tu na kadhaa hapa nitoe hizi 59.
Na truth be told, okay, usiwahi danganywa na msee akwambie nakaa hii jiji juu ya pesa ya kubet ama nini. Most of the people who are betting, unaweza pata they are doing it, anajaribu kujitoa kwa deni fulani, unaona? So wacha niekelee hii amount nione tu kama nitashinda hii pesa nilipe msee tu. So you end up sinking kwa hiyo debt sana sana.
Ba, imeenda tena utafute stake ingine.
Yeah. So yeah, kuna sometimes if I do all my transaction, nimefanya shughuli zangu zote, niangalie mpesa yangu iko na thao, that's when I bet, but not like niende nikadeposit pesa niseme hii ni ya kubet.
Oh. Hiyo ndio priority kwanza.
No, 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 no.
Yaani ile ushamaliza kila kitu, kuna kadhaa hapa.
Nishamaliza. So unaona umetuma huu, umefanya hivi, umefanya hivi, Umebaki na thao, ah, wacha nibahatishe, unaona?
Acha nikarushe hapa. Unairusha hapo, eh.
So it doesn't help. So usidanganye. Okay, wase ushinda huge millions, I don't know about that, but hizi kidogo kidogo.
Sio survive nayo. Ah, itakuwa ni tricky. Alafu hizi politics za
Mi nakumbuka nikiwa home, like before ni get job, after nimetoka college, I think sikukaa sana bila, I think same year nitoka college nikapata job, nikafanya fanya, nikaacha. So unapata haukai period ya like kama one year bila job ama something. So at times I'm like, ni weekend kuna games, so
Wekelea.
ushashika jaba yako, kila kitu uko fiti. Ah, si uko na so unakimbia tu kwa naambia beshte yangu, hebu ni deposit hiyo.
Ni kuzichambua.
So ushachambua timu tano, unaekelea hizo timu tano, unaona game ya mwisho itakuwa saa 3. Saa 3 unajua bado mko warungi, bado ni mapema sana.
Yeah, ni mapema. Bado hujatema.
Hiyo ushapata thao 3 yako, thao 4. Sasa umepata ya kuwekelea.
Eh.
Haya, by the way nilikuwa na win-win sana tukiwa club. Kwa meza sahii
Na hiyo na ukiwin saa hiyo nileta mzinga. Ongeza.
no, si mzinga, nilikuwa nakunywa KC.
Oh.
Nikishinda
Leta KC. Toa hizi.
Tusker.
Ah, kwanza kwa kuja KC ukishinda ni toa leta Tusker.
Eh. Natoa naanza kunywa Tusker.
Ay, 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 ay. Ni mabia sasa.
Ni mabia. So that's why nakwambia huwezi fanya kitu ya maana na
So by the time unatoka hauna hiyo do.
hata kama uko usina bakisha ya kurudi kesho kuingia mtaa kesho.
Unabakisha tu ka stick tu.
Sherehe tuko napiga daily.
Chukua mirungi na nini hapo.
Daily daily. Eh.
Eh, inakuwa muhimu lazima.
Leo nilikuwa nabonga na beshi yangu nikimpigia life ya before.
Aha.
Vile tulikuwa tunavuruga mitaa kila siku, like I'm like sai okay, nimegrow, I'm past that, but yo, hey, buda, kunatoka make 3 a.m.
Unashangaa mtu akasurvive.
in the morning. So at least mimi nilikuwa na like things to do in the morning, nikiamka nini nini, vile nimekuwa brought up, so siwezi amka niende market, unaona, regardless, Yeah, so kwetu lazima jo ufanye kazi.
Kwa hiyo one two utachangamka hapo mtaa.
You have to do something, hata kama utapiga lap kwa shake nini, ukuje utulie tulie utulie tulie hapo, ndio baadaye best yangu anafika, ana stretch hapo asubuhi, anaona msee wa nduthi, ni saa 1 asharudi make na tumetoka 3 in the morning.
Fanya kiasi. Tunataka kukuona unafanya kitu. Ai, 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 ai. Saa 1 sharudi.
So mi nabangaiza na kuja after lunch, nishakula nini nini, naingia tena, tunaanza tena. So ilikuwa
Ai, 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 ai. Nikaende kaende.
kaende kaende.
Tuende.
So yeah, so wase wachore they, it's not something good, yeah, and it doesn't help.
Enyewe hapo hapo. So watu wachore beti. Ala.
Betting, kunyonga, nini ingine. I think hizi vitu zimeandikwa kwa Bible.
Nini ingi?
Kuna best yangu sana who talk about them, na nilikuwa naangalia poster ya Kush Tracy, yeah, na mfollow, yeah, aliokoka.
Kustress. Wewe aliokoka?
So I think kwa YouTube channel yake aliweka hiyo topic ya betting.
Shit.
Sikui watch, but niliona tu highlight anataka kupiga hiyo story.
Yeah.
Yeah.
Juu by the way una sinking deep, deep, deep.
Yeah, it's addictive sana.
Alafu unaona hii game next hii. Man U na Liverpool, Liverpool wako sawa.
Alafu now that's ndio ujue hii kitu ni kama imelaaniwa, inaendanga like ushiona Barcelona inacheza na hiyo timu iko chini kwa ligi,
Kikosi iko fiti. So uko sure Barcelona itashinda.
umeweka Barcelona itashinda, man, surprise.
Inapigwa.
Unaweza ona tu first 10 minutes Barcelona amepigwa red card.
Shit. Hapo unajua hapa ni hiyo.
Akishapigwa red card, of course hiyo red card it affects outcome ya game.
One man down lazima ita affect.
Iende 1-1 msee,
Umewekanyanga nje.
manzi umekanyanga nje. Timu zingine zote, alafu kuna unapatanga hiyo timu ya La Liga, kuna timu game za mwisho, game ya mwisho saa 3 unaweza pata inachezwa saa 5.
Shit.
So wewe ulikuwa umewekea game za Germany zilianza saa 10:30 mchana, EPL ikaanza saa 11.
Ukaweka game moja Italy hapa saa 2. So ukakuja kumalizia na Barcelona ya saa 5. So we, saa 5 of course utakuwa umelala unless uko mtaa unashikisha, but kama uko huku saa 5 juu ya job, utakuwa ushadoze.
Utakuwa ushadoze.
So asubuhi ukiamka, kushika simu, zimeingia, zimeingia, eh.
So hizi zingine zote za before 9 unaona ziliingiana, ziko sawa. So ile moja asubuhi.
Kama ni Inter inacheza saa 3, najua sio watafunga. Unaona? So Barcelona pia uko sure itafunga. So wewe hata kabla ulale Inter washaeka bao mbili first half, msee.
Asubuhi uko sure ukiamka sasa.
Asubuhi ukiamka jo, kama uko na sim card ya M-Pesa, unaangalia, hakuna notification, msee. Of course utaenda kwa browser, unafungua, unaona zinakwanga kama ni Betika kuna win, kama zile timu umewin, ile umelose na total.
Nashindwa rada. Ni network nini?
So kama tuseme ulikuwa umeweka timu 10, so 9 umewin, 1 lose, total 10. Like shit, manze, ukiscroll Barcelona ilienda 1-1 ama 0-0.
Hapo unajua hapo umeuma nje. Oh, yeah. Shit.
So nilipiga hesabu, even though nakwambia ilifika time nika reduce, nikaanza kuweka game less, but do you know mse unaweza weka timu mbili na moja ichonge nje?
Na umeweka tu game mbili.
Na umeweka mbili.
Game mbili peke yake.
Eh. Sasa I think hapo ndo nilianza kudiscover hii kitu hapana.
So hii moja ingiane, hii moja nje.
There's so much.
Hapo hapo wasee hao wanakafunga mbaya. Juu wanajua lazima watu wanaekelea.
There's so much about it's na si luck. I think, yeah, unaweza sema it's about luck. Hakuna sure.
Si 100% sure itani.
Yeah. Naona. So I think hapo sasa vile umereduce, umetoka timu 10 ukakuja tano, ukakuja mbili, tatu, ukakuja mbili, na bado ukiweka mbili unapata moja umeanguka.
Na considering bado unapata noma nje.
Ah, nikasema never.
Wenyewe hapo na hapo.
Nika step.
Ukaamua zi. Enough is enough.
Nikaondokea. Enough is enough.
Alafu hapo Mbeere North naona kukienda aje bado kameshika.
Kameshika, kameshika.
Gachagua huko unaona tu akitembea pia watu jaba.
It's difficult to be Kindiki.
Manze ni noma si noma, anakapitia.
Hey, anakapitia. He's trying to imitate his former, but it's getting hard for him.
Manze.
Na hii side ingine ya Riggy G positive.
Inaonekana hii huyu msee, unajua huyu msee alikuwa musician kitambo.
Nani?
Huo msee wa Riggy G. Si ana ile ngoma ya atoa Karish ile wewe ni useless, wewe ni ni yeye.
Newton. Karish. Walai ni yeye. Oh yeah.
Si ndio maana ulikuwa sometimes anasema huyu wa gitaa ni Junior alikuwa musician kitambo.
Okay, yeah.
Ndio nilikuwa nashinda huyu msee.
Newton Karish is famous 'cause I think he's the only ni Mwembu ama
Ni msee famous huko. Ni muhimu. So the fact that pia ni musician naona inampea advantage.
ama Mbeere. Is the only ushaisikia musician Meru.
Inampea advantage hapa ya kunini. Sijaisikia. But then huyu msee ndio tu ali nini?
Hiyo region, eh?
Na sijaisikia msee mwingine. Nikakuwa ni hivyo. So I think huko kameshika.
Yeah.
Gachagua naona apewa see jaba huko atembea na karai. Unajua kitu mzuri ni
Mawantam pia wanachachisha.
wasema chiki hapo one time, one time. Kuwa shameless ni kitu mzuri. Unajua pale Kindiki anakuja mimi ni statesman ni na huyu mzee ni Z. Ni kutembea huko.
But then umecheki kuna madha fulani anaitwaje, anapatia wasee sweets kwa campaign, like yo na campaign ya UDA ni governor walai.
Oh, huyu manze nani ya governor? Ni ye governor wa Embu. Mberire, I think anaitwa Mberire. Wachiki anapea watu switi.
Ni bana na
Unashinda hizi ni gani? Yaani mnatuenjoy na ujua wanasema tu imemwagwa mob. Wewe tununulie switi.
Speaking of dog mwaga mob, eh? Umesikia hiyo story ya wanataka kuleta noti ya thao 5? Hujasikia?
Ay. Noti ya thao 5?
Yeah, why? 'Cause is the thao thao kubeba inakuwa back.
Ni mob sana. Ah, so thao 5.
So wakiweka thao 5
Shit. Hata
itakuwa unaweza kuwa the whatever hivi, but it's a lot.
100K ni nini kidogo sana.
The value is very high compared to now ukipile thao thao thao, yeah.
Ya thao, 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 thao. Bado kika thao 5 na kupata mita kana kuwa si nini, lakini kawaida ni mob itakuwa ni bando
Yeah, it's something trending. Sasa hiyo ina target hizi pesa za campaign vile atakuwa anabeba pesa.
Cheki, cheki, you follow up your story.
Hebu ndacheki. By the way, ikiekwa thao 5 ujue change itakuwa ni shida.
Ukipata fiti tuna
So mnataka kutupia kila mtu thao 5. That means
Hata, no, even forget about now even the campaigns and everything. Hii ni strategy yao anyway ya kubeba pesa during the campaign. Yeah, wasionekane na magunia nini nini.
Na wao wakituibia sasa.
Ni ka briefcase lakini kamebeba billion. Unaona?
By the way.
But now the pain ni unajua ukipoteza thao moja hivi, inauma, lakini so tell me msee, umepoteza thao 5, noti moja tu imepotea, hiyo ni thao 5 imeenda, unafeel aje?
Ni thao moja. Ay, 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 mazee itakuwa ni ngori.
Inafaa kuwa tu kama huku, like noti kubwa ikuwe tu ni punch.
Si ni bob. Kuna hata bob hatuna mtaa, si ndio?
Ama tu bob hatuna alitoa
Hata 5 bob ilitolewa. So ni 10 bob, 20, 40, chwani.
cause hazina value Kenya.
Utabuy nini na bob?
One real huku iko na value, but Kenya I think it can't buy anything, right?
Haina.
Yeah, totally haina value.
Yes. So tunaenda so robe na 500. Na thao.
Totally very in the near future ni nini ya 5 real, 5 shillings nare vitu kama hizo hizo maswiti tu.
Mtaa kuna. Labda nare. Nini ingine? Switi. Wewe pengo switi tatu.
Fegi moja piece ni 15 shillings.
I think saizi safari ilipanda, so 10.
Kuna yeah, hizo sasa, but sasa ukitaka
Za switch. Chukua dani ile ya 25 bob.
ajua mzee wetu avutangi iko na filter yellow, so kama nataka ya maana 15 bob. So tell me, so I think hata sometimes ni better kuacha.
By the way inakuwa.
So nitoe 15 nipeane kwa counter nipewe sigara moja, alafu nikiseti nare hivi kuna msasha nifanyie hivi hapa kando pale tukiishikisha.
Moja. Basi inakuwa ni hivyo, mkishikisha.
Hey.
Unajua hata hakuna kuongea ni kujiweka tu shika.
Wewe unampatia 5 bob, naambia wewe tafutilia uende ubuy yako.
Jazilia shika fegi hapo wewe. So hapo mbele nao tunaona wanasukumana mbaya mbaya. Lakini acha tuone date 27.
The battle is still on.
The battle is still on.
Yeah.
Seems Gachagua ana win. Hata mimi naweza sema Gachagua.
Yeah, he's winning this.
Na hii akiwin. Yeah. Kindiki ana amani. Unaona huyo mtu alichukua. Acha nitaonesha, hata kuwa na amani.
Atamkimbiza deadly.
Do you think hiyo kazi ya kumpea for nini? Alimpea for peace.
Yeah.
Ruto alikuwa anataka mtu hata mpinga. So akampea tu kazi, huyu mzee ametulia.
Exactly.
Alafu uanze kunipea sasa pressure, deliver, deliver. Jo, mimi sikuwa hivi. Mimi sikuwa hivi politician. So I think acha tuona vile itakuwa date 27 inakaribia tu. Si ni 7 days tu.
Yeah.
Leo ni date 20.
Yeah, 20, leo ni 20.
So 7 days to, alafu na pia wanazua, wanasema wasijaribu kutoa violence huko, ati wanamwaga makarao wengi nini nini. Wasema hapa hakuna kura mnaiba na hakuna violence. Sisi tunataka election safi, zihesabiwe, tuambiwe nani ameshinda, ni sawa.
Yeah. Kabisa. Free and fair.
Si ndio? Alafu nimecheki IEBC wameleta hizo mapepa. I think zinaprintiwa Greece. Nikashindwa mbona?
Athens.
Ati 27 million. Shindo mbona hatuwezi print mta? Hatujiamini hata.
Imagine.
Hatuwezi chukua building moja tu print.
Everything lazima what do we do for ourselves? Nini tuna produce ya Kenya hapo?
Sijui. Hakuna jo. I think hata kitu vitu za kuprint ni nini?
Hakuna. Everything has to come.
Isipokuwa passport kidogo kidogo tuanza kusema ziprintiwe nje. I think hiyo ndio tu kitu tu ujiprint.
Bana.
Hizi zingine zote ai hatuaminiani.